Aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya maneno mazuri haya ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu na mawazo yake, wanadamu na mawazo yake. Napenda nikutenganishie Yesu na wanafunzi na mawazo ya Yesu na mawazo ya wanafunzi. Napenda katika habari hii nikutenganishie mambo hayo mawili. Kwanza, wanafunzi walipokuja kumwona Yesu na amekwisha kufufuka na wamekwisha kuhubiri Injili na wamefufua watu, wameponya wagonjwa. Angalia swali wanauliza. Napenda hapo mufikiri. Hii ni swali wanalouliza ni la kibinadamu kweli kweli. Wanauliza hivi, hivi ndio sasa unaturudishia ufalme wetu? Yaani mbali sana na mpango wa Mungu mzima na plani ya Mungu ambayo ndio iliyomleta Yesu duniani. Wanauliza swali, wametembea na Yesu kwa muda wa miaka 3 na nusu, hubiri Injili, watu waokolewe, watu waende mbinguni. Na pia Yesu ana mpango kwamba aweze kufanya nini? Aweze kuwaachia kazi, awaachie kazi ambayo ni ya ufalme wa Mungu, sio hapa, sio ufalme huu, lakini ufalme ujao. Wahubiri habari za ufalme ujao ambao ndio makusudi kabisa. Yesu akazaliwa, Yesu akaja duniani, Yesu akahubiri, Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, akawapa nguvu, akawaambia bado wako mbali. Mawazo ni yale yale ya kibinadamu. Wanasema hivi, maana tumetawaliwa na Wayunani na Warumi, sasa ni lini tutaturudishia sisi Wayahudi ufalme wetu? Hayo ni mawazo ya ovyo, mawazo ya kipuzi ambayo Mungu hakuja kwa ajili ya hiyo. Miaka 3 anawahubiria, anawaeleza, anawapeleka mpaka mahali anawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe.
It's a part of it. Kidogo. Maisha jamani ni ya kuokoka na kuambia wanadamu hawa kwamba Yesu anaokoa, anabadilisha maisha. Yes. Hiyo ndio kazi ya kila mmoja wetu, ambayo hiyo inaleta utajiri. Wakati unapotangaza Injili inaleta utajiri. Kwanza, utajiri wa kwanza utakuwa salama. Lakini unapoacha kumtii Mungu na kufanya mapenzi yake, hauko salama. Na basi pamoja na kila kitu unachofanya, kama hauko salama, si uko hatarini? Watu wengi wanapenda sana kuwa salama, na watu wengi wanajitahidi sana kujenga mazingira ya kuwa salama. Mazingira ya kwanza ambayo watu wanafanya ni kujenga nyumba na kujenga ukuta. Umeona watu wakijenga nyumba, anaruka ukuta mara. Hiyo ni sehemu ya ulinzi, lakini ulinzi ambao ni dhaifu, dhaifu sana. Unaandika na hapo mlangoni, mbwa wakali, weka mbwa tu ndani, hata 20, haijalishi, bado korona itaingia. Mbwa hawezi kuzuia korona, ukuta hauwezi kuzuia korona. Wewe weka tu, alafu weka pia ukuta ambao una umeme huko juu. Bwana mwili akija hapa, akigusa utakutupa. Korona haiwezi kutupwa na umeme, bado itapenya, itakufuata uliko. Malaria haiwezi kuzuiwa na umeme, bado utapenya tu, itakufuata huko ukiwa ndani unakohoa tu. Tayari malaria, ugonjwa wa baridi, rheumatism zinakufuata, haiwezi kuzuia tena. Sasa baridi inaanza kuja mwezi wa 6, mwezi wa 7, rheumatism inaanza kukaribia. Huwezi kuizuia kwa Uwe waziri. Maana kuna watu wengine hapa watahubiri hubiri wanataka kuwa wabunge hapa. Sasa wakishaona wamejulikana julikana kwa sababu ya Injili, basi wanasema ndio sasa nitakuwa mbunge nini, au ndio sasa nitakuwa waziri nini. Yesu, hubiri Injili kwa kila kiumbe. Hubiri Injili kwa kila kiumbe. Inatosha kuhubiri Injili. Sema amen. Usiwe kama wale mitume waliuliza, sasa ndio unaturudishia ufalme kwa mawaziri kwenye serikali yako mzee. Sasa hata wamekusulubisha alafu hawakukuweza, sasa umefufuka, mambo ndio sasa yanakuwa sawa sawa kwa Wayahudi. Hapana, hapana, mambo yatakuwa sawa sawa kwa wanadamu wote wanaomwamini Yesu. Basi ukimwamini Yesu mambo ni sawa sawa. Mungu hakukuita ili ukapiganie uwaziri. Hapana, tuna madaraka tayari. Mimi kama mhubiri wa Injili wa Tanzania na nchi zingine, jamani, nani anaweza kunipa cheo kingine? Kuna kikubwa kuliko hicho? Kuna kikubwa kuliko hicho? Mimi nimehubiri karibu dunia nzima. Nimehubiri karibu dunia nzima. Sasa nataka nini zaidi? Mnataka nipewe cheo na nani? Yesu amenipa cheo. Sawa. Mnataka nipewe cheo na nani? Au nataka upewe cheo na nani? Kama Yesu haitoshi basi ufai. Kama Yesu amekupa cheo basi wewe ni mtu wa juu sana. Sema amen. Yesu akikupa kazi ni cheo kikubwa sana. Kazi yoyote ambayo Yesu atakupa ni kubwa sana. Geukie mwenzako mwambie, mimi nikipewa kazi na Yesu inatosha. Amen. Ukipewa kazi na Yesu hata kusimama uwe mlinda mlango pale. Ukisimama ukijua kwamba Yesu ameniambia nisimame hapa, nilinde mlango. Ndivyo Daudi alisema, naye alikuwa mfalme. Alisema hata mimi nikiwa mlinda mlango huko mbinguni, katika ufalme wako mimi natosha. Sasa Daudi mfalme, jamani, si zaidi? Kazi utakayopewa na Yesu si zaidi? Sema amen. Kwa hiyo acheni mawazo ya kibinadamu, pokeeni mawazo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Acheni mawazo ya kibinadamu, acheni mawazo ya kibinadamu, pokeeni mawazo ya Roho Mtakatifu. Huyo ndiye anayeweza kuwapa kazi kubwa kubwa. Ni lini mtaturudishia ufalme? Haya ni mawazo ya kibinadamu. Lakini Yesu anasema, jamani, mungoje Yerusalemu, mupokee nguvu. Mkishapokea nguvu, mnakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Judea na pia Samaria na mwisho wa nchi, duniani kote. Sisi ndiyo mamlaka tuliyopewa, ni makubwa mno, hayalinganishwi. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema amen. Basi sema mamlaka ya Yesu hayalinganishwi na kitu chochote.
Ni wa muda tu mfupi, lakini muda huo tumepewa kazi, utaifanya? Tumepewa kazi, utaifanya? Una muda wa kuifanya hiyo kazi ili usisahau kwamba Yesu anarudi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kujua Yesu anarudi. Na ukijua Yesu anarudi, ukijua Yesu anarudi, ndugu zangu, utalala, kwa sababu kumbe kuna jambo, kuna kitu unangojea. Sema amen. Watu, Yesu alitoa mfano kwamba bibi harusi hawezi kulala kwa sababu anangoja nani? Bwana harusi. Na bibi harusi ni nani? Kanisa. Tusilale kwa sababu Yesu anarudi, na Yesu ndiye Bwana wa bwana harusi. Pigie Yesu makofi. Anarudi. Haleluya. Na akirudi tutamlaki mawingu. Dunia hapa itaachwa ukiwa kweli kweli, itaachwa na wale wanaohangaika kama kawaida. Maana wapo wanaohangaika, wanaotaka kuwa hao ambao Yesu aliuliza, wanafunzi waliuliza, alafu Yesu akawajibu kwa njia nyingine, akasema ngojeni, Roho akija atawafunulia. Na kweli wanafunzi walipojazwa na Roho Mtakatifu walielewa. Bwana asifiwe sana. Walielewa kwamba dunia inapita na kazi yetu ni moja tu ya kuhubiri Injili. Wangapi wanataka kuhubiri Injili? Wangapi wanasema tukijazwa na Roho Mtakatifu, tukijazwa na Roho Mtakatifu, kazi ni moja, Injili. Sema amen. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haya. Wangapi wanataka mawazo ya mbinguni? Sema amen. Wangapi wanasema nakataa mawazo ya kidunia hii? Sema amen. Sasa ndugu zangu, hebu inua mikono yako juu kabisa. Usiinue kidhaifu. Ukiinua kidhaifu na mambo yatakuwa madhaifu. Lakini kataa udhaifu. Amini Mungu, amini Mungu, Mungu wako atafanya maajabu. Haleluya. Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu umetufunulia haya mawazo ya mbinguni na wala si ya duniani, ya vitu vinavyoharibika, lakini juu ya vitu visivyoharibika. Mungu wetu, tunaomba utupe mawazo hayo ya Roho Mtakatifu, na Bwana uweze kuwatumia watu wako hapa waweze kutumika kama watumishi wako, na kwa jina la Yesu Kristo tunakemea mawazo ya kibinadamu, tunakemea mawazo ya kibinadamu, tunakemea mawazo ya kibinadamu, na Bwana tunafungua Roho Mtakatifu.